Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Atupele Mwakibete amewataka wakandarasi wa mradi wa reli ya kisasa SGR kutoka Morogoro hadi Dodoma kuendelea kuongeza nguvu katika ujenzi huo. Lengo ni kumaliza kwa wakati ambao umepangwa. Hayo ameyazungumza wakati wa ziara fupi ya kukagua mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR ambapo ameambatana na kamati ya kudumu ya miundombinu chini ya mwenyekiti wake Selemani Kakoso.
Nitumie fursa hii kulipongeza sana shirika letu la reli nchini kwa namna ambavyo wameweza kusimamia miradi hii kikamilifu na wanaendelea kuifanya vizuri. Lakini kipekee zaidi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameweza kusimamia na kutoa fedha kwa wakati kwa wakandarasi zote. Na kama ambavyo mnakumbuka, katika kipindi chake cha miaka hii miwili aliingia madarakani kukiwa tumesaini mikataba mitatu, lakini tukiwa tumeanza utekelezaji wa loti mbili na sasa tunazungumzia loti sita. Manake loti nne zote zimekuwa mikononi mwake tangu amekuwa madarakani. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameweza kutoa fedha katika loti zote kuanzia loti namba 1 mpaka loti namba 6, na kwa kukamilisha kwa awamu hii ya kwanza na ya pili, kwa maana reli hii ya kati. Na thamani ya miradi hii ina takribani zaidi ya trilioni 23. Sasa na fedha za Kimarekani, dola za Kimarekani bilioni kama 10.3 hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba thamani ya miradi hii ni kubwa sana. Lakini katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, Tanzania tumethubutu chini ya uongozi wake wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na miradi hii tulitaraji kwamba tungeanza operation ama kufanya kazi kwa maana ya treni za kubeba abiria kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa kipande cha kwanza, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale vichwa vya treni vilichelewa kufika, lakini mabehewa yameshafika. Kwa hiyo tunataraji kwamba ifikapo mwezi wa 4 mabehewa na kichwa vitakuwa vimeshaingia ili tuanze kufanya kazi katika hii loti ya kwanza ya Dar es Salaam Morogoro. Lakini kamati ya kudumu ya Bunge pia niwashukuru sana kwa namna ya kipekee, wamekuwa msaada mkubwa sana katika wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi, ambavyo mawazo yao kila mara sisi kama wizara ya uchukuzi tumekuwa tukifanya kazi, na ndio maana tumefikia hapa, na hata bajeti zetu za kiserikali wamekuwa wakitupitishia na bunge zima kwa ujumla wake. Na kwa msingi huo, na ndio maana leo wapo kuona nini kimefanyika na tunataraji lini hii miradi ikamilike. Sasa kwa kuwa kuna awamu tofauti tofauti na loti tofauti tofauti, haitakamilika yote wakati mmoja, lakini mategemeo ya serikali kwamba miradi yote ikamilike ifikapo 2026, kwa maana loti zote. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu wa Tanzania wafahamu ni kwamba tayari serikali ilishanunua mabehewa, ilishanunua vichwa ambavyo vinaendelea kutengenezwa katika sehemu tofauti. Kuna ambavyo viko Ujerumani na mabehewa ya magorofa, lakini pia kuna vichwa ambavyo vitatoka Korea Kusini. Vyote hivi tunataraji vingine vianze kuingia nchini ndani ya mwaka huu wa fedha, lakini ndani ya kalenda hii kwa mwaka huu 2023. Lakini jambo lingine la muhimu zaidi ni kwamba reli hii, baada ya kuona sheria yetu inaruhusu TRC pekee ndio waendeshe reli hii na thamani ya fedha iliyowekezwa ni fedha nyingi, sasa serikali imekuja na mpango mbadala wa kubadilisha sheria ya reli kwamba wawepo na watu binafsi wa kutumia miundombinu hii ya reli. Na kwa mara ya kwanza mswada wa sheria umeshasomwa bungeni katika bunge lililopita la mwezi wa pili, na tunategemea bunge la bajeti hii la mwezi wa 3 na wa 4 mpaka mwezi wa 6 tupitishe sheria itakayoruhusu hata private access waweze kuja kuwekeza katika reli yetu. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba ili kuwe na return on investment ama thamani ya mradi tuliowekeza hii zaidi ya trilioni 23 uweze kurudi, ni pamoja na kuruhusu wawekezaji binafsi watakaoleta vichwa vyao, watakaoleta mabehewa yao, iwe kama mfumo wa barabara inavyotumika. Kuna mabasi aina mingi ama makampuni mbalimbali, lakini wanatumia barabara hiyo hiyo moja, na hii itasaidia sana shirika letu la reli nchini TRC kupunguza gharama na kuifanya reli hii iwe na tija na kuongeza ufanisi na ushindani kwa kuruhusu sheria hii ambayo serikali tayari bungeni tumekwisha ipeleka na imeshasomwa kwa mara ya kwanza.
Kwa niaba ya management na bodi, Tumepokea ugeni wa kamati ya miundombinu ambayo wametembelea mradi. Tumeanzia Dodoma tukiwa tunaelekea Morogoro, lakini watafika hadi Dar es Salaam, na kikubwa ni kuangalia maendeleo ya mradi ambayo tumewasilisha, lakini pia tumepokea maelekezo mbalimbali kuhusu utekelezaji wa mradi na kuendelea na hiyo miradi mingine ambayo roti zinaendelea, kwa sababu kama tulivyosema tuna awamu mbili. Awamu ya kwanza yenye roti 5 inakaribia zote tayari zina wakandarasi wanafanya kazi, lakini zipo hatua mbalimbali. Kwa hiyo tunaelekea kukamilisha loti 1 na 2 na hivyo vipande vingine vinaendelea. Kwa hiyo maagizo makubwa tuliopewa ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha usimamizi hasa kwa mkandarasi na kuhakikisha miradi hii inakamilika kwa wakati, lakini kwa kiwango kile ambacho kimekusudiwa. Kwa hiyo kama management tumeyachukua, tunayafanyia kazi, na patakapokuwa na changamoto tutajitahidi kuzitatua kama ambavyo tumekwisha eleza, lakini nia kubwa ni kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati na kwa viwango ambavyo serikali inataka kwa ajili ya kuchochea uchumi wa Tanzania na vile vile kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora ambayo tayari tunafanyia kazi, lakini vile vile tuna uhakika kwamba reli itakapoanza itasaidia vitu vingi sana, hasa kwenye kuchochea uchumi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba Watanzania sasa wana enjoy matunda ambayo yanafanywa na serikali yao inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.